Serikali Kuu Imeanzisha Mpango Wa Kutengeneza Mito Iliyovunja Kingo Zake Kutokana Na Mvua Kubwa Inayoendelea Kunyesha Nchini katika hatua inayolenga kuboresha usalama wa wakazi wanaoishi karibu na mito hiyo. Akizuru Maeneo Ya Mathare, Kiamaiko, Mukuru Kwa Ruben, Waziri Wa Usalama Kithure Kindiki Aidha Amesema serikali itazisaidia familia zilizofurushwa kupata mahali pa kukaa hasa msimu huu wa mvua. Ebby Kadenyi na mengi zaidi.
Huku mafuriko ikiendelea kuwatatiza wakazi wa sehemu tofauti tofauti nchini, serikali kuu ikiongozwa na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki wameapa kuwapa familia zilizoathirika 10,000 ili waweze kujikimu, huku wakisema kuwa watakuwa watu wa kwanza kupewa nyumba hizo za bei nafuu. Aidha, walizishukuru familia zilizohama na kwenda katika kata za juu baada ya mito tofauti tofauti kuvunja kingo zake na kuharibu nyumba zao. Kwingineko, ni hali ya kuhuzunisha katika familia ya marehemu Joseph Benta Lerema baada ya mzee huyo kuzama kwenye mtaro uliofurika kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Kisa hicho kimezua hofu miongoni mwa wananchi huku kila mtu akitaka uchunguzi ufanyike.
Jina naitwa Joseph Wafula Wandihui. Kwa tarehe hii ya leo tumempokea mzee ambaye amebebwa na mafuriko kuanzia kwa hii duka ya mzee Mheshimiwa Gavana John Lonyangapuo. Tumeshangaa huyu mzee mwili yake yeye anaishi wapi? Mafuriko tafadhali imekuwa kwa wingi sana. Tumeshangaa kwa kumpoteza mzee wa umri zaidi ya 80 years. Ako hapa Makutano Primary karibu na gate. Tafadhali serikali muja haraka, kama ni OCS njoo na gari, kuja na Land Rover ikuje bebe hii mzee, uchunguzi iendelee.
Tumekuwa tukisikiza mambo ya mafuriko ikiwa nje, lakini leo kuanzia juzi mvua imenyesha kubwa. Ghafla tumeitwa kuwa kuna mzee wetu ambaye tunamjua tauni hii amebebwa na maji. Ni tukio ambaye kweli kama sisi wakaaji wa Makutano imekuwa ni tukio ambaye imetushtua sana, kwa sababu ni ghafla tu, na hii ni baadhi ya mambo vile nasema tumekuwa tukisikia mbali. Kwa hivyo mwito wangu kwa wananchi ni kwamba kila wakati tukiona maji mengi tusichukulie kuwa ni kitu ya kawaida.
Wito langu kubwa sana ni kuwaomba wale wanatumia hii mihadarati waweze kujihadhari katika hii.
Ebby Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Serikali imetoa zaidi ya bilioni 24 chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo.